Habari, kwa majina naitwa Godfrey Kilimomeshi, ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Fundi App. Fundi App ni kampuni iliyoanzishwa na vijana wa Kitanzania ambapo tunatumia teknolojia kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wenye ujuzi wa kiufundi. Fundi App tumetengeneza mfumo wa simu kama mfano wa Uber ambao unaweza kumwezesha mtumiaji akiwa sehemu yoyote kujipatia fundi ambaye yupo karibu naye, fundi wa uhakika, lakini pia mafundi wetu wote wanakuwa wamethibitishwa na gharama zetu ni nafuu. Lakini pia tuna mfumo mwingine kwa ajili ya makampuni ambayo yanashughulika na mafundi katika shughuli zao za kila siku kwa ajili ya kuratibu shughuli za mafundi wao, lakini pia endapo watahitaji kupata mafundi wenye ithibati wanaweza kupata kutokea kwetu. Napenda kuishukuru Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambapo mapema mwaka huu walitangaza juu ya mchakato wa Boost Up ambayo ilikuwa ni mashindano kwa ajili ya wabunifu kutoka nchi tano za kusini mwa Afrika, Tanzania ikiwepo mmojawapo. Na furahi kwamba nilifurahia fursa ile na mimi nikashiriki na kupata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania kule nchini Finland kwenye fainali. Na kwa furaha kubwa kabisa napenda kuwashirikisha Watanzania wenzangu kwamba tuliibuka washindi na Fundi App ikawa ni mshindi wa shindano lile la Boost Up kule Helsinki, tukiwa tumeshindana na makampuni 10 mengine yaliyotokea Botswana, South Africa, Namibia pamoja na Zambia.
I think that this guy could be God sent. His name is Godfrey, and he's talking about the Fundi. Welcome on stage, Fundi from Tanzania.
Microphone test, microphone test. Hello, I'm Godfrey Kilimomeshi. I'm from Tanzania and I represent Fundi App, where we help companies and homeowners to hire vetted and background handyman. Background checked handyman, sorry. So this was inspired by the lack of access to decent work facing young Africans across Africa. According to African Development Bank, about 11 million young people enter the job market every year, but unfortunately, only 3 million get a chance to be employed. But on the other hand, we have companies, homeowners, who are struggling every day just to find a handyman who will prioritize quality, affordability, and reliability. But where to get such a handyman? Da-da-da! We built Fundi App.
Mimi kitu ambacho napenda kuwashauri vijana wenzangu kwanza ni kuwa wabunifu. Tusione matatizo yanayotuzunguka kama vikwazo, bali tuyaone kama fursa. Kwa hiyo tutazame matatizo yanayozunguka jamii zetu, tutumie akili zetu kubuni masuluhisho mbalimbali, lakini pia tuamini kwamba tunao uwezo wa kufanya. Mimi naamini kwamba vijana wa Kitanzania wapo wenye uwezo na wana uwezo wa kufanya mambo makubwa kama tunapoona vijana wa nchi nyingine wanavyoweza kufanya. Kwa hiyo tuchangamkie, lakini pia tuwe wepesi wa kufika tunapoona fursa mbalimbali zinatangazwa, tunapoona mialiko mbalimbali ya vijana wanaitwa, tuwe haraka kuchangamkia hizi fursa, na tunaposhiriki tujiamini kwamba tunaweza kufanya mambo makubwa.
Pitches were awesome. Thank you very much for pitching. We all enjoyed it. We were all very intrigued. And it was a bit difficult for all the others except this one. We had a runaway winner because of the energy, because of the business model, and especially because of the need that it was fixing. And the winner for today is Fundi App. And Fundi goes away with 3,000 euros.
Thank you very much. This is very exciting. And I want to thank the judges. I want to thank SAIS. I want to thank COSTECH. I want to thank my fellow startup. I had a great time, great experience. Let's make Africa work, ladies and gentlemen. Thank you very much.